Ndugu yenu Isa bin Sheikh Nasr Isa, Sheikh wa mkoa wa Singida. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki ya kuweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa siha na nguvu, uwezo wa kuweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nichukue fursa hii adhimu kuwashukuru Waislamu wote waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini niwashukuru Waislamu wote wa mkoa wa Singida waliyepokea wito kutoka ofisi ya Sheikh wa mkoa iliyoanzisha kitengo cha kuwasaidia mayatima, wajane kwa ujumla wao pamoja. Niwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi, niwashukuru viongozi madiwani, niwashukuru viongozi wa bunge, miongoni mwao akiwemo mbunge wa jimbo la Singida mjini Mheshimiwa Musa Sima, ambaye yeye baada ya kupokea barua yetu ya ombi la kuwasaidia wajane na mayatima, moja kwa moja alichukua jukumu la kuja hapa ofisini na kutuchangia kwa namna moja au nyingine. Ni wasihi na kuwaomba wabunge wengine pia, kwa sababu jambo hili bado ni endelevu. Hili jambo tulilolianzisha si jambo la mwezi wa Ramadhani tu, kwa sababu wajane wanahitaji maisha yao kama ambavyo tunavyohitaji sisi, kwa sababu kuna maisha baada ya Ramadhani. Kwa hivyo wajane hawa tumeambiwa tuwasaidie kwa vipindi vyote, kadhalika mayatima tuwasaidie kwa vipindi vyote. Kwa muda wa mwezi mzima huu wa Ramadhani, ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Singida imewasaidia mayatima 500 kwa mavazi, lakini pia ofisi ya Sheikh wa mkoa imewasaidia wajane 1500. Wito kwa taasisi zote zilizoko ndani ya mkoa wa Singida, hili ni jambo endelevu, tunaomba tuendelee kushirikiana katika ofisi yetu. Kubwa zaidi katika pitapita, ofisi ya Sheikh wa mkoa imegundua familia moja ina watoto 10 wakiwa wamefiwa baba na mama. Watoto hao wapo katika eneo la Kihendo au Kisasida, na ofisi yangu imechukua dhamana ya kufuatilia masomo yao na maisha yao kiujumla. Niwaombe wadau wote tuguswe na hilo. Hao ni watoto ambao wanaishi katika hiyo nyumba, hawana baba, hawana mama. Kwa hivyo tupeleke nguvu zetu hapo. Niwaombe wabunge wote wa mkoa wa Singida washirikiane nasi katika baadhi ya mambo ambayo tunayowaomba washirikiana nao.